Yawezekana mume wako anasema, Mungu wangu, nilianzaje kubeba aka kavuvuzela aka, nimeanzaje? Mume wako anaanza kuhesabu aliyowakataa, anasema yule wa sekondari nilimkataa, yule wa chuo tulisoma naye nilimkataa, yule nikaja kuangukia kwa Mungu wangu. Maana kuna wamama usiwaone hivi wamevaa vitenge wako smart. Usiwaone hivi wanachekelea waume za watu. Ubarikiwe. Anavyoishi na mume wake, amemgeuza mume wake kama house boy. Dharau kwa kwenda mbele. Mama, elewa unaishi na kiumbe kinaitwa mwanaume ni cha ajabu sana, kinaitwa masikini jeuri. Hata kama hakina fedha kinataka heshima yake. Hata kama umekizidi kipato na kazi kinataka heshima yake. Kumdharau mume wako kwa sababu umemzidi kipato, nilitaka kusema utapata tabu sana, lakini wacha nisiseme. Kwa sababu unaishi na kiumbe ambacho kinapenda heshima yake. Hata kama hana chochote, mwanaume anataka heshima yake. Hata kama wewe ndio unamfanya mfanyakazi mkubwa, mfanya biashara mkubwa, bado mpe heshima yake, bado ni mume wako. Ndio maana wanaume hakuna sentensi ambayo hatuipendi kama kuniambia watu ambao wamenizidi kipato kwamba walikuwa nakutafuta ili wakuoe. Hiyo sentensi hatutaki kuisikia. Yaani kusema unamuona huyu aliyepita na VX huyu? Hivi anioe hivi. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ndio nimekuharibia? Nataka heshima yangu. Hawa VX wa nini? Jifanye kama hujawahi kuonana nao. Uwe unaniambia niliyowazidi, useme eti huyu alikuwa anataka niseme aya. Unaniambiaje? Kwa sababu na heshima yangu. Wamama mliolewa, punga mikono. Mheshimu mumeo. Ndio maana wakati mwingine nashindwa kuwaelewa wamama, na bahati nzuri tutakuwa na semina Jumamosi ijayo ya wamama wote walioolewa, tutafanyia pale Ubungo KKKT. Wamama wote walioolewa wanaoishi Dar es Salaam, unasali husali, maadamu umeolewa, njoo pale, kuna dozi yako nimeandaa ya kukuweka sawa. Mume baba, kama uko hapa, hakikisha mkeo hakosi pale, mlete garage, fundi yupo, sipea zipo, tuweke sawa huyo mama kae sawa sawa. Amen, haleluya. Kwa hiyo tunataka heshima. Linda heshima ya mumeo, hata kama umemzidi, hata kama imekuwaje, huyo ni mumeo, Mungu ndiye aliyekupa. Kuna wenzako wanang'ata mpaka vinyonga wapate wanaume. Kuna wenzako wamemaliza waganga wote Dar es Salaam, wanataka kuhamia Tanga na Sumbawanga, hawapati. Kuna wenzako wanataka kufia kwenye yale manini ya kwenye saruni. Yaani umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kware, hawapati. Wengine wamejichubua, karolaiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, alafu bado unamnyanyasa, bado unamnyanyasa, hata kuvaa hujui, bado unaona mume wako hafai. Unafika mahali unasema kwanza wanaume wenzako hawako hivyo. Uliwahi kuishi nao? Mimi nilifikiri nilikuwa wa kwanza, kumbe uliwahi kuishi nao. Umewajuaje? Unajua wakati mwingine ulicho nacho huwezi kuona thamani yake kwa sababu unacho. Subiri kipotee. Waulize wamama wajane, anakumbuka mpaka makofi aliyopigwa, anasema angekuwepo anizabe. Anasema Mungu mlete tu. Yaani angekuwepo hata nikichelewesha chakula anikemee kidogo. Wanatamani kuiona sauti ya mwanaume, lakini ilishatoweka kwenye majumba yao. Kwa hiyo Mungu amekutunzia yako kababa, amemshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kunipa mwanaume huyu. Kama hajui kuvaa, piga pamba wewe. Kwani Mlimani City upajui? Kwani wewe Kariakoo upajui? Piga pamba mumeo. Wanaume wengine tuko rafu. Kwa hiyo ni kazi yako. Amen. Mlinde.
Mlishe vizuri, tumashavu tu tutakaa kama mandazi. Mlishe vizuri, ale sawa sawa, piga vizuri pamba, mlishe sawa sawa.